Watazamaji wapenzi wa AC Company, sehemu popote mlipo, ni muda mzuri wa kujia na taarifa yetu. Taarifa yetu ya leo tumejielekeza maeneo ya Kavimvira, mahali ambapo kumetokea tukio la ajali ya nyumba ambayo imeangukia watoto wawili na kufariki hapo hapo, tukiwa jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo ya mji wa Uvira. Na tunakuwa maeneo ya tukio hilo ambapo unatazama ya kwamba watu wanakuwa wengi wakifanya chochote kwa kutafuta angalau ambao wale wote ambao wanakuwa kunako kilio watakwenda kutumia. Ukifahamu ya kwamba ni taarifa ambayo inakwenda kuongozewa na mtangazaji wako Lebon Sale, ambapo tunakuwa katika eneo ya tukio ya hii iliyofanyika hiyo Jumatano ya tariki 19 Aprili mwaka huu tunao. Kama nilivyowaambia, tunakuwa sehemu ya tukio maeneo ya Kavimvira, na moja kwa moja tunaojiana na wamoja wa familia. Jambo,
Jambo sana.
ndio wewe unaweza jitambulisha kwa watazamaji wetu wa AC Company.
Mimi ninaitwa Bukuru Rugondera Martin. Mimi ni baba yake mkubwa ya watoto waliokufa na kuangukiwa na kibambazi cha nyumba.
Ndio watoto hao ambao wameangukiwa na kibambazi ya nyumba wanakuwa na umri ngapi?
Umoja anaitwa kwa jina ya Riziki Butoto, ana miaka 3.5, na mdogo wake anaitwa kwa jina ya Rija Julienne, ana mwaka 1.5.
Watoto hao ambao wamefariki, na Mwenyezi Mungu arehemu maroho zao peponi, wao walikuwa wakitokea sehemu gani?
Watoto sene ilikuwa watoto umoja mdogo alinyamba, ikabidi mkubwa amtoe mavi, ndio akaenda kumtawazia kule kuchoo. Ile mkutoka kuchoo mkurudia, ndio kiwambazi kawaangukia.
Ndio wewe unakuwa mkubwa wake wa mwenye familia, na mkubwa wa familia alikuwa sehemu gani?
Mwenye familia
Baba wa jamaa.
baba wa jamaa alikuwa kazini, alikuwa haiko, na mama alikuwa shambani.
Ndio. Na tukio hilo lilipotokea, kwa upande mwingine mulitafuta sehemu gani na gani mbele muwapate?
Kuwapata ilikuwa ni sababu ya kutoa ile matafari tuichie mwangare juu siwani na jua na mvua. Ikafikia sasa ile kutafuta tafuta kujua ya kupangua ile matafari, kumbe watoto wenye tulikuwa tunatafuta wayaonekana, kumbe walikuwa wote wamekuwa wamezama na zile tafari za nyumba. Njoo gisi tuliwapata hivyo.
Ndio, na tunaendelea tukiwa na mkuu wa kata hiyo ambaye tunasema jambo.
Jambo sana.
Ndio wewe unakuwa mkuu wa kata hiyo, na tukio ambalo limekwenda kutokea limetokea katika kata yako, unaweza kutujulisha kitu gani kufatana na tukio hili?
Wakati ile tokeo liliweza kutokea, mimi nilikuja kuona tu familia inakuja kuniangalia hapa kama walipoteza watoto wawili. Mimi nilitoka hapa moja kwa moja nikafika pale kwenye tokeo ilitokea, nikakuta wale watoto wawili wako pale wanalala, wameshafariki. Wakati niligeuza umoja, nikaona umoja damu inatoka kwenye mapua na kwenye lisikio, na mwingine aliumia kwenye uso, pembeni ya uso. Basi huzuni kakuwa iko mingi, nilikuwa oblige mimi mwenyewe kuambia kama chukueni maiti mtie ndani. Wakachukua maiti wakatia ndani, alafu nikaita meya wa muji, naye akasikitika kwenye redio. Alafu leo asubuhi nikamuita procureur de la Republique, nikamuelezea ile tokeo, akanambia kama nenda umuone OPG.
Na tukafika pale nikamwona OPG, tukaenda naye pale tukafanya costa naye ikiwa iko pale. Alafu sali tukaingia mpaka ndani tukaangalia watoto kisi waliumia, tukatoka tukaenda, na mpaka hivi sasa mimi nirudie hapa na ngoja tu ni mazishi tu.
Ndio, na tunapochunguza mahali ambapo tukio hilo limetokea, wewe kama mkuu, na tukitazama nyumba ambazo zinakuwa pembezoni, tunaweza tambua ni hali ya nyumba ambayo ilikuwa imekwisha kuwa mbaya, aidha ni kufatana na mvua kali ambayo inaendelea kunyesha jimboni Kivu ya Kusini hapa tarafani Uvira mjini.
Ni hali ya mvua kwa sababu nyumba ni adobe, alafu msingi wa nyumba uko chini sana. Wakati yale mvua ilikuwa inanyesha hizo mfululizo, maji yalipanda ikavuka katika msingi, maji yakaanza kuingia ndani. Pale chini tukaanza kuangalia, tukakuta kuko tafari mbili tatu zimisha rowana. Wakati zile tofali zimisha rowana hazikukuwa tena na nguvu ya kuweza kusuporte tena ile kilo ya juu ya ile matafari yenye yako nguvu. Yale ya chini sasa yalivunjika tu, ali na pale pale kibambazi kapita kinaanguka.
Ndio, na wewe kama mkuu wa kata hili la Kavimvira unaweza toa ujumbe gani hasa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia kwa familia zingine, hasa kwa familia hii ambayo imekumbwa na mkasa huu?
Mimi ujumbe naweza nikatoa kwenye serikali ni kusaidia tu, kwa sababu mvua sio serikali ndio inaleta mvua. Mvua inatumiwa na Mwenyezi Mungu. Kama wanaweza kuwa na wakati wakubwa waangalie namna wanaweza kuwa wanatufanyizia mifereji, kwa sababu maji yao yanapata nafasi yake kwenye itakuwa inapita. Yale maji yanakwenda yanadeborde, yanakwenda gisi yanataka, haya hakuna nafasi kwenye waliipatia njia kwenye itakuwa inapita. Na alafu kwa familia zote na wandugu wenye kuwa hapa wanapaswa kuwa tahadhari sana, kuwa wanaacha mtu mmoja ndani juu ya kuwa wanachunga watoto. Unaona nyumba zenye tuko nazo ni nyumba zenye ziko mbovu sana, nyumba za matofali ya mbishi sio nyumba tunazilalia tu juu ya umaskini tu. Na moja kwa moja pale, wakati nyumba kama zile wanapaswa kuwa wanazijenga na msingi mrefu kama chini santimetri 50, juu msingi wanafanya santimetri 50, alafu yale maji kama yanapita inaweza kasaidia zile ile maji haitafika kwa ile tofali sababu msingi uko juu.
Tukiwa sehemu ya tukio, kama vile unaendelea kutazama mtazamaji wetu, tunakuwa na moja ambaye atatupatia sikitiko lake pia, ambaye anakuwa ni jirani. Jambo.
Jambo sana.
Ndio, unaweza kujitambulisha pia kwa watazamaji wetu.
Ndiyo, mimi naitwa kwa jina la Budisi Bitulo Clement, nikiwa mkaaji wa Kavimvira na nilikuwa kiongozi wa vijana wa hapa Kavimvira.
Ndio, wewe ulikuwa kiongozi wa vijana wa hapa Kavimvira. Kufuatana na tukio hili ambalo limekwenda kutokea katika kata lenu, wewe kama kiongozi inakuonesha fundisho gani?
Kwa kweli hili tukio linaleta kwanza sikitiko kubwa sana, kwa sababu ni tukio ambalo halikuarifu mtu. Kuona wazazi wote walitoka kwenda kwenye shughuli za maisha, lakini moja kwa moja wanarudia wanakutana maiti mbili ndani ya nyumba. Hiyo kwanza inaleta sikitiko kubwa sana katika kata letu lote la Kavimvira. Na ya pili tunaweza kusema kama vile mkuu wa kata ametanguliza, watu pia tuwe na hali ya kuweza kufanya ujenzi wa kuwa nazibua maji nafasi kwa itakuwa inapita. Kuna nafasi nyingi sana katika maparsele zetu unakuta maji yanafungana hayatapata nafasi ya kupita. Ile pia inaleta utata wakati wa mvua nyingi. Ndio sababu nyingi unakuta matafari mengi sana yanaanza kuroana kwa chini, yanapandisha hata maji mpaka unakuta nyumba nzima yote inaanza kuroana chini, kwa sababu maji ya mvua yamekosa kwenye yatapita. Sio maji ya mtoni, lakini ilikuwa maji ya mvua.
Ndio watazamaji wapenzi, kama nilivyokuambia, tunakuwa pia naye mkuu wa mtaa ambaye alikwenda kumsindikiza mkuu wa kata, ambaye tunakuwa naye anatuonesha pia mtazamo wake kufatana na tukio hili ambalo limekwenda tokea hapa tarafani Uvira, maeneo ya jimbo ya Kivu ya Kusini, maeneo hasa ya Kavimvira Rompwe. Jambo,
Jambo sana ndugu.
unaweza kujitambulisha?
Ndio, kwa jina mimi ninaitwa Ngamba Ndogosa, niko chef d'avenue mkartie Kasavubu.
Ndio, katika kata hii ya Kavimvira kumetokea mkasa, na wewe kama mkuu wa mtaa unaweza toa suluhisho gani ili maafa haya isiendelee kutokea tena?
Unaona kama maafa wakati anakuja hajitayarishi kwa mtu kwa kusema ayajue, lakini ni ujenzi ulikuwa wa zamani. Ujenzi ulikuwa wa zamani, watu walikuwa walijenga kimafikira tu chao, lakini kwa hali ya kisasa haingefika. Sasa ujenzi tulikuwa nao wa zamani, mtu anajenga, anajua akishajenga kwa kukata mfereji binamshinda kukata mfereji wa maji aipatie. Kwa hilo nasi tunaomba labda serikali iwe natazama gisi itasaidia watu kwa kusema itujenge mfereji katika maveni zetu. Maji yanazagaa na mvua ni nyingi, ni hilo tunaweza kujua katika aveni hii tunapoongoza inaongozewa na Kinyage Shamba. Labda mungetusaidia kwa maveni ya kate ama mfereji ya maji kusudi silete mafaa yangine katika maveni zetu.
Ndio tunapotazama ya kwamba unaomba kwa serikali isaidie kukata mamifereji, lakini kunakuwa zile masalongo spesiale ambazo zinapitikana katika wilaya tatu za mji wa Uvira na pia maeneo ya mitaa mbalimbali. Wewe kama kiongozi wa kata la Kasavubu unafanyaka namna gani ili kwa kuepukana na hali hizo?
Tatizo bila serikali kutia mo miguu watu kumwambia kama atoshe hata metre 10, wengine atoshe metre 10 ili wapasiwe njia ya maji, haiwezekani, watu wanapiga kelele. Ni hivyo, labda serikali kitia mo miguu vitawezekana kwa mara moja.
Watazamaji wa AC Company TV, hapo tulikuwa maeneo ya tukio ambayo imekwenda kutokea hiyo Jumatano ya tariki 19 mwezi Aprili mwaka huu tunao, ambapo tumejielekeza mnamo wilaya ya Kavimvira, mnamo mtaa huo wa Kavimvira, ambapo tumeshuhudia maafa ya watoto wawili wakiwa ni mabinti na ni watoto wachanga ambao wanakuwa na miaka ya zaidi ya umri ya chini sana. Endeleeni basi kufata namna gani tukio linaendelea hapo Kavimvira, ambapo nyumba hiyo imekwenda kuangukia watoto hao wakitoka chooni. Mimi nikiwa mtangazaji wako Unite ya Bota Msoshile Bonsale, nikikwambia bakieni basi kwa kufata mengi kunako televisheni yako. Kwa heri.